Ulivyoniona pale umenilalamikia nini?
Nilikulalamikia ulivyokuja mheshimiwa, nilikulalamikia toka nimeripoti kwenye kituo cha kazi mwaka jana mwezi wa 11 hadi leo hii sijawahi kupata mshahara, na nimeshawahi kuzunguka kwa afisa utumishi akanielekeza niende kwa mtu anayehusika na mshahara, lakini kila mwezi mshahara nakosa.
Kule kule kule.
Ukienda unaambiwa ni mfumo mfumo, basi hata hela ya kujikimu jamani, sijawahi kupewa hata shilingi 100, na natakiwa kila siku niende kazini. Kwa hiyo ni changamoto kwangu, nikamwambia mheshimiwa, changamoto hii nani ni kwangu imenishinda, sielewi hata sasa nimfuate nani.
Huyo mtu wa utumishi uliyemwona ni yupi?
Afisa utumishi wangu ni huyu hapa, nimeshawahi kumfuata ndo akanielekeza, na mwezi huu nilimfuata tena tarehe 14 akaniambia njoo tarehe 16, nikafika tarehe 16 akanithibitishia kwamba mwisho wa mwezi huu wa 5 utapata. Mwezi wa 5 ulipofika tarehe 23 tunapataga, nikakosa tena, nikamtafuta tena mheshimiwa. Nashukuru alinienda kuninunulia chakula cha shilingi 5,000.
Haya, afisa utumishi, chukua microphone.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa,
Unamfahamu?
huyu namfahamu.
Ulipokuwa unanijibu ulikuwa unanijibu juu ya huyo au la nani?
Nilipokuwa nakujibu, nilikuwa nakujibu ya mtendaji wa kata ya Mbinga.
Na mimi nilikwambia mtu gani?
Nilisema yupo wa mtaa.
Kwa hiyo wewe ukanibishia ukaniambia ni wa nani?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi nilikuwa namkumbuka yule. Nilikwambia hayupo.
Haya, nikakuuliza mbele ya huu mkutano, watumishi wako unaowafahamu, watendaji wa mitaa wanaopokea mshahara wote wanapata? Ukajibu kwamba wote wanapata na hakuna mwenye tatizo, si ndio? Weka microphone vizuri.
Ndio.
Kwa hiyo uliamua kunidanganya mbele ya watu.
Naomba Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa nitoe ufafanuzi kidogo.
Kwa hiyo uliamua kunidanganya mbele ya watu.
Hapana.
Ilikuwa ni nini?
Swala la Matthew alikuwa na mashauri ya kinidhamu mwaka jana. Tulimrudisha kazini Disemba 2023. Tukahangaikia mshahara wake Januari, lakini mwezi wa pili akakutana na zoezi lile la PEPMIS, hakupandisha majukumu. Kwa hiyo mshahara wake ulizuiliwa na utumishi uliowekwa SP mwezi wa pili, wa tatu mpaka sasa. Tarehe 16 tulituma dokumenti zake kwenye mfumo wa HCMIS ili apate mshahara. Kwa hiyo sikumuona tena, nikiamini kwamba mshahara mwezi huu sasa ame
Katuambia mwezi wa 5 ulimwahidi na akakufuata na ukamnunulia chakula. Blaza, tukubaliane. Ulitokea wapi?
Shauri la Mbinga kwa Rukaiya.
Halmashauri ya wilaya Mbinga. Lasi, mtafutie wilaya nyingine ya kufanya kazi, sio afisa utumishi wa Arusha. Kwa heri mzee. Mshahara wako shilingi ngapi?
Waga 525,000.
Haya, utaanza kuchukua kwa rasi mpaka mfumo utakapokaa sawa.
Nashukuru mheshimiwa.
Maana kesho ndio uchukue mshahara. Wananchi, ile yalea ndio inatufikisha pabaya. Tumemuuliza akatupa taarifa nyingine. Tunamwambia mtendaji wa mtaa anatubishia. Amekuja hapa anatupa maelezo mengine. Huo muda kwenye huu mkoa haupo. Na mimi nawaambia watumishi, umekuja na kimemo. Unajua wengine, Mheshimiwa Gambo, wengine wa watumishi hawa wamezoea kuhonga honga viongozi. Kwa hata akiwa anaongea hapa anahisi bahasha anazozitembeza kwa viongozi ndio sisi tunaishi. Sisi hatuishi kwa bahasha, tunaishi kwa neno la Mungu. Hatuishi kwa bahasha, tunaishi kwa neno. Biblia inasema kwamba sio kwa mkate tu, bali kwa kila neno litokalo wapi? Kinywani mwa Bwana. Tukichekeana hatutafika. Mimi ninachotaka kila mkuu wa idara, kila mtumishi akae kwenye kiti chake na aenee. Ukiamka asubuhi uwaze majukumu yangu ni yapi. Anaweza kama ametoka kule amekuja hapa anajibu tu watu. Piga mahesabu, wewe hujapata mshahara wako tangu mwezi wa 11 mwaka jana mpaka leo, na unatakiwa uende kila siku kazini. Alafu kila mara majibu yanabadilika. Kwa hiyo huyu hata akipata nafasi ya kukutana na kiongozi mwingine atampa majibu mengine. Ashampa chakula cha 5,000 kamaliza. Bila kujali ana kodi, anatakiwa kulipa kodi kwenye nyumba. Anatakiwa kumwona nauli, ana familia na mke na watoto. Alafu bado unamdai kila siku akupe ripoti. Haiwezekani. Arusha oye! Tuendelee tusiendelee?
Tunataka tuendelee.